Ni somo lingine na hapa tusome nini? Sasa hivi tutajitahidi video za programming ziwe dakika zake ni fupi au chache, kwa sababu watu wengi wanaogopa programming, wanapoona dakika nyingi wanahisi ngumu. Okay, video hii nataka nijitahidi ifikie dakika ngapi? Imezidi sana 5. Tutaongelea nini? Namna gani nabadilisha picha wakati program ishawaka. Angalia hii program. Mimi nimeweka hapa function ya picha mpya. Angalia function kuweka ndani sio kesi, unaruhusiwa. Nimeweka function ndani ya function, umeona? Nataka hii function itekelezwe wakati gani? Wakati mtu akibonyeza hii button, ambapo function hii imesema aniwekee picha mpya jina lake namba 2, ambapo huku kuna picha mpya tuliweka lakini jina lake namba 6. Njoo tuiwashe. Je, function hii itafanya kazi? Picha hii ni ya mwanzo ambayo ile namba 6, nikibonyeza okay, ambapo button hii maana yake ilibidi ndio ibadilishe nini? Ibadilishe picha, lakini angalia hamna kinachoendelea. Nataka nibadilishe picha, nitafanyaje? Ili ubadilishe picha, kodi hii ya gtk image new inahusu picha ambayo tayari, yani picha ambayo inakuja wakati program inawaka on startup, lakini program ikishawaka uwezo ukatumia kodi hii kuload picha. Kwa hiyo kodi ya kuload picha ni nini? Kama program ishawaka, kodi ya kuload picha inabidi ubadilishe. Baada ya new mwambie set. Kodi imeisha. Ila hapo utaongeza kitu, utaongeza jina of course, utafanya casting. Kwa maana utaambia image. Kwa nini? Kwa sababu hapa si unahitaji hii picha ibadilike, kwa maana yake itakuwa ni gtk image. Nini? Image, ambapo image yenyewe iko wapi? Ipo huku juu. Na ndio maana sisi tumeweka function hapa ili kukwepa nini? Tungeweka juu kwa angetuambia hii image haipo. Kwa maana ingetubidi tuchukue hizi function tuziweke kwenye nini? Kwenye global. Na sasa hivi hatutaki tutumie global. Hii course ni ya advanced kwenye programming kwa sasa tuko advanced, tuko juu. Ukiwa na kizunguzungu kaa pembeni. Jaza fomu huko chini, njoo uimarike na wewe. Sasa hivi nikiwasha hii program, nikimwambia okay, utakuta picha imebadilika, umeona? Sasa angalia hapa button imeonekana kama imezidi hapa. Kwa nini? Kwa sababu imefanya expand. Kwa kama unahitaji tuondoshe expand ili button iwe pale pale. Kwa hiyo somo la leo ni hilo, na mpaka hapa limeisha. Jepesi eti. Tukisoma kwa dakika hizi chache chache, nadhani wengi watapenda, wataona programming ni nyepesi. Programming sio ngumu, madamu unamsikiliza vizuri mwalimu, ni nyepesi, hamna ugumu wote. Angalia kwa somo hili test hapa, tengeneza program ambayo itakuwa na uwezo wa kubadilisha background, yani hiyo program ina background, hiyo background iwe inabadilika, yani user awe na uwezo wa kubadilisha background anapotaka. Sikwambii utengeneze slideshow. No, tengemwekee tu hapa change background, akibonyeza na kuja picha nyingine, akibonyeza na kuja nyingine, akibonyeza na kuja nyingine. Asanteni.